Mulika kama Oria Tin, sisi ndio watetezi na sauti ya wananchi.
Oya,
Chochote yenye tumesema, hiyo ndio headline na hiyo ndio kitu yenye itafanyika. Final.
Mchukuu uonekani
Hiyo ndio final.
hivyo.
So tunasema hivi, sisi kama wananchi tunaona William Samoei Ruto ameshindwa na kazi. That the pure indication and that the pure truth. William Ruto ameshindwa na kazi. Majenzisu yenye William Samoei Ruto aliahidi kazi wanateseka hapa, wanakota takataka, wanakota scrap. Hiyo ndio kazi William Samoei Ruto amepatia my young youths. So tunasema hivi, kuna maviongozi ambao tunaona hata mahali wana serve, watu wako na maisha mazuri, watu wamekuwa empowered, watu wanajidumu na watu wamefurahia na uongozi wao. So tunaambia William Samoei Ruto, any deep state that you think you will come with, tutaangusha chini. Any deep state that you think that are behind you, tutaangusha chini, kwa sababu kura ni yetu sisi kama wananchi, na sisi wananchi ndio tunaumia. Tax ikipigwa, sisi ndio tunapigwa tax. Nini nini hizi mambo zenye munasema eti kiongozi fulani ako kwa nyuma yake sasa atashinda. My friend, wajinga sahii wameisha hii Kenya. Wakenya sahii wamebadilika. Wakenya sahii wako na ile hasira yenye hata wewe ukiona hautaiamini. Hii hasira ndio tutaweka kwa hiyo ballot. William Ruto aliimpeach Rigathi Gachagua akisema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Hakuna kiongozi mkabila hii nchi kama sio William Samoei Ruto. Hakuna. William Samoei Ruto is the most tribalic person in this nation. So tunaambia William Samoei Ruto, umetoa Rigathi Gachagua, we mwenyewe umeshindwa kudeliver. Umeleta Kindiki, Kindiki kazi yake ni kunyamaza. Kindiki akiongea munampea kofi. Kindiki akiongea munampea kofi. Hiyo hatutakubali nayo. Kindiki pia lazima sasa heshimiwe. Na Kindiki pia wewe ukifinyika, kama kuna kitu mbaya unaona kwa deep state, toka nje uambie wananchi. Hata kama wanakuslap, sisi wananchi tutasimama na wewe. Hakuna Kindiki akiweka sauti yake mnapiga Kindiki. Hii haitawezekana. Nataka kuambia gavana wa Trans Nzoia John Natembeya, sisi kama watu wa Luo Nyanza hatuna kiongozi yenye anasimama president, hakuna, na tutaki hata, kwa sababu wao viongozi wetu kwa hizo docket yenye kama hizo docket ndio wenye wako wawezi tusaidia. Sasa akiwa president atatusaidia? Tunaambia John Natembeya, wewe ndio kiongozi ambaye ashajitokeza. Mimi hizo zingine sijui, hizo zingine ni useless kwangu, sijui. John Natembeya ashatoka, anatembea kwa ground na amesema anataka hii kiti ya urais na there is nothing and there is no joke about it. John Natembeya, sisi ni mavijana venye unatuona hivi, na sisi ndio kura, na sisi ndio maGen Zs together na millennials. Tushaamua Ruto will be one term president na tunakuweka kwa hiyo kiti. Hakuna kitu wezekani kwa hii nchi. Hata Ruto hakuwahi jua atakuwa president. Ruto hakuwahi jua, hakuwahi jua. Na Ruto pia eti amini anaweza kuwa one term president, utakuwa. In 2020 Donald Trump alienda one term, hakuamini. So hiyo one term hiyo yenye Donald Trump alienda ndio tunaenda kwa William, tunaenda kuweka kwa William Samoei Ruto. John Natembeya, amuka, okoa Waluhya. Ukiona watu wanatangatanga na baiskeli hii Nairobi ni Waluhya. Ukiona watu wenye wako watchman ni Waluhya. Hii umaskini ya Waluhya tunataka kumaliza na John Natembeya. Huyu ndio kiongozi tu mwenye atatoka na kiongozi tu mwenye anaweza kukomboa jamii ya Waluhya. So naambia John Natembeya, tunakuaminia. Tunakuaminia. Watu wa Trans Nzoia wanajivunia kukuwa na kiongozi kama John Natembeya. John Natembeya ni kiongozi ambaye ukimwelezea shida yako, mtoto ako kwa mlango, mtoto amekosa karo ya shule, John Natembeya atakusimamisha. John Natembeya atasomesha mtoto hadi university. John Natembeya anapatiana scholarship. The only governor mwenye basari yake wananchi wanajivunia ni John Natembeya. Wachana na wakumbafu wenye wanajiita Sakaja, wakumbafu wanajiita Orengo. Kazi yake ni kudance Prince Indah. Hawezi fanyia wanasiasa ya county kazi. Basari yenye inatolewa kwa county hakuna, ionekani. Watu wanaumia. Ukiona Mombasa, kumbafu mwingine ako Mombasa hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Wanaomba party. Wanajua hata kama wasipofanya kazi party itawapatia ticket. Hii mambo ya ticket, we as Kenyans, we as youth tunaenda kudestroy. Hakuna ticket inapewana direct. Sisi ndio tunapiga kura.
Na sisi ndio tunaamua. So tushaamua John Natembeya anaenda, tutaki kujua. John Natembeya chukue Ndindi Nyoro aeke kama running mate. Ah, si hatutaki watu wa woga. Kama Matiang'i, Matiang'i munasema Matiang'i. Matiang'i mtu anatangaza mambo ya president akiwa nchi nyingine. Tunataka wanaume. Tunataka wanaume. Kama Matiang'i hayuko serious, tunaleta nini running mate wa John Natembeya akuwe Ndindi Nyoro. Yes, that's what we want. We don't want cowards. Sasa kama we ni mwoga utaongoza nchi yako aje? John Natembeya, popote ulipo, sisi tusha kuendorse. Wale wenye wanadhani wataendorse watu wao, tutawa disappoint. Tutawa disappoint sana. Jua kazi yao ni kuweka tumbo. Wanaendorse juu ya tumbo. Lakini shida ya mwananchi wataki kuona. Affordable house hakuna maskini nimeona kwa hizi affordable house. Hakuna. So hizi affordable house ni ya watoto yao, wajukuu wao na makazins wao na marelatives zao, sio sisi. John Natembeya, popote ulipo, kuja uchukue kura na sisi. Kama Waluhya wanapiganga kura kiasiko na mtu wao hajasimama. Je, mtu wao akisimama, John Natembeya atapata kura aina gani? Mingi sana. Mingi sana. So mimi nimeendorse John Natembeya, my youth ground imekubali na John Natembeya. Wananchi wamesikia sauti ya John Natembeya. John Natembeya amesikia malalamishi na malalio ya wananchi. So John Natembeya, kuja kwa ground. Nataka kuenda Mvita constituency. Nasema hivi, sisi kama mayouth, watu wa Mvita constituency wanalia sana, wanalia. Mashule haizijengwi, unasikia, barabara zijengwi, basari hawapewi, watoto wako kwa mlango. Watu wa Mvita wanalia sana, wanalia. Wamama wameshindwa wafanye aje? Wakienda kwa ofisi wanapata kifuli kubwa, hakuna mtu kwa ofisi yenye anaweza wasaidia. Basari yenye government inatoa every year inaenda wapi? Inaenda wapi? Ubaguzi, ubinafsi na uchoyo na roho mbaya yenye ule mbunge wa Mvita ako nayo, sijui anaitwa aje? Machele. Nataka kuambia Machele, ulikuwa unafanyia wananchi wa Mvita constituency ukidhani hakuna running mate serious mwenye atakuja kukutoa kwa hiyo kiti. Already watu wa Mvita washa decide. Tunaleta mwanamke mshupavu, mwanamke mwenye yeye ako na roho mzuri, mwanamke mwenye anaweza chapa kazi. Huyo ni none other than Lulu Hassan. Lulu Hassan atatekeleza majukumu yenye natakikana itekelezwe pale Mvita constituency. Lulu Hassan, mwanamke bomba, mwanamke mchapakazi, mwanamke roho safi ni Lulu Hassan. Hataki kuona mtoto mwenye ako na umaskini ana lack school fee. Hataki kuona mtoto anabeba gunia eti anachukua vitu za takataka. Lulu Hassan sasa hivi yenye tunaongelea anasomesha watoto hata sio ukoo, hata sio relative, anasomesha. Wanasoma na jina yake. Huyo ni Lulu Hassan. So je, kama hizo vitu Lulu Hassan anafanya na hajapatiwa, je akipatiwa? Lulu Hassan, nataka kukuambia usiangalie eti hakuna mtu mwenye atakupea tiketi. Sisi wananchi hatuendi na tiketi. Sisi wananchi tunaenda na kazi yenye mtu amefanya kwa ground, hata kama bado hajachaguliwa. Lulu Hassan, unasomesha watu, tunajua unasomesha watu. Wanawake umewatengea pesa ya biashara wanafanya. Tunajua wanawake wanafanya biashara. Kwa sababu gani? Jina ya Lulu Hassan. Lulu Hassan ameconnect madada wetu makazi, tunajua ng'ambo. Lulu Hassan najapewa. Je, Lulu Hassan akipewa, je, itakuwaje hapa Nairobi? Ukienda kule Macha, ukienda hapa town, kuna watu wanafanya kazi na jina ya Lulu Hassan. Kuna wale tu wanafagia KICC hapa kwa sababu ya Lulu Hassan. Hakuna connection. So kama Lulu Hassan anaweza fanya vitu kama hizo na hajachaguliwa, je, akichaguliwa atatekeleza mangapi? So naambia Lulu Hassan, popote ulipo, simama kidete, wananchi wako na wewe na tutakupatia kura asubuhi na mapema. Machele anaenda nyumbani. Machele anaenda nyumbani. Machele ameshindwa kutekeleza yale ambayo aliambia wananchi. Machele, you are going home. We are going to march you direct to your home. Kama hujui kwako, tutaomba map tukueleze mahali njia ya kwenda kwako iko. Hakuna venye watu wanaumia.
Watu wanalia, wale ambao walikupigia kura wanalia, wanatoa machozi, Wanamvita, eti unawafuta kazi then unauza hizo kazi. Hizo ni gani? Unafuta dereva wako kazi, unaleta dereva mwingine. Hizo ni gani? Blogger umefuta kazi kwa sababu haufanyi kazi, hauna vitu za kublog, hauna, ufanyi kazi. So tunaambia Lulu Hassan, Lulu Hassan, wewe ni mama mchapakazi na tunajua sisi kama maGen Zs, mayouth kutoka hapa Jacaranda tusha kuendorse officially, wewe ndio mbunge wa Mvita coming 2027. Hakuna mtu atakutoa hapo, hakuna mtu atakutoa hapo. Lulu Hassan, tuko nyuma yako kama tu utatekeleza yale ambayo Wanamvita wanataka. Asanteni sana.
Thank you.